Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Na huu ni mwendelezo wa ziara ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake UWT mkoa wa Arusha, Bi Flora Zelote, ambapo ameambatana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa mkoa wa Arusha. Na hii leo amekagua baadhi ya miradi ikiwemo mradi wa afya pamoja na kuzungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara wilayani Karatu.
Tunasemea serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba imefanya nini katika maeneo yetu. Ndio sababu tunapokuta taarifa ina mapungufu kidogo tunawaelekeza kidogo, maana sisi wote tunajenga nyumba moja. Lakini pia kuwaambia watumishi wa umma kwamba tumewakabidhi maduka yetu kuuza, wenye duka ni sisi Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu inafika mahali ninashangaa sana, unamwambia mtumishi anayelipwa na fedha za serikali tunakuhitaji kwenye mkutano, anasema mimi nakuja kufanya nini kwenye mkutano wa wanasiasa? Mimi nakuja kusema nini? Leo naenda ninaitwa na CCM na Chadema, wakija ninawajua hao. Na tunapokutana nao mwenyekiti wa CCM hatuwafumbii macho. Kama wana serikali yao nyingine tunawaambia sasa pisheni maduka yetu, tutatafuta wanaoweza kuuza maduka yetu, alafu sisi tunahakikisha kwamba tunaenda.
Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 122 ambapo wananchi walichangia shilingi milioni 2 kwa kutoa nguvu kazi, kuchimba msingi, kupakia mawe na mchanga, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa shilingi milioni 120. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Arusha, kukamilika kwa mradi huu kumeongeza idadi ya madarasa kutoka 14 hadi kufikia madarasa 20, hivyo kumaliza kabisa changamoto ya upungufu wa madarasa.
Tunapowaweka watoto wa kike hostel, msikubali hizo tabia za kishetani za kufundishana mapenzi ya watoto wa kike kwa watoto wa kike. Msikubali mtoto anayekuja kukufundisha habari ya kusagana. Tunaweka hostel ili mpate muda mzuri wa kusoma, lakini tuwapunguzie mwendo mrefu wa kutoka nyumbani kuja shuleni. Maana wengine wanatumia nafasi hiyo kuja kufundishana tabia za kishetani, na sisi tunakataa, wazazi wanakataa, dini zinakataa na serikali yetu inakataa. Don't touch. Don't touch. Si mnaona ni maigizo eh? Lakini tunawaambia msikubali mtu awashike maziwa, tunawaambia msikubali watu kuwashika makalio, tunawaambia msikubali watu kuwashika wapi? Awe mtoto wa kike au wa kiume. Kwa mmeanza. Mmeweka mpango gani wa kuhakikisha kwamba umeme unapokatika kituo hiki kinakuwa na jenereta kubwa ambayo itatoa umeme mbadala?
Lile bado halijaanza kufanya kazi.
Bado.
Kwa sasa kituo kinatoa huduma kama zahanati, ambapo kwenye zahanati pia tunatoa huduma za kujifungua. Kwa hiyo kwa maana kujifungua kwa njia ya kawaida tu, sio upasuaji. Ile minor theater pale. Ile minor theater kwa maana ya OPD ni kwa ajili ya wateja wale wa dharura ambao wanapokelewa eneo la wagonjwa wa nje.
Kwamba ukiangalia kwa hesabu ya jumla ya fedha zilizotumika ni karibu milioni 120.
130.
130. Nini na nini kimefanyika baada ya ujenzi? Lakini niulize pia kwamba nini hasa kimepelekea, maana ukiangalia kwenye maeneo mengi na ramani ni hii moja, mabweni mengi yamepelekwa shilingi milioni 100 na serikali, na alifanya kazi kubwa ya kukamilisha mabweni. Sasa labda nijue changamoto ni nini hasa hapa bweni hili kupelekea kutumia shilingi milioni 130.
Nani juzi tulipoletea shilingi milioni 50 ndio tukaanza kwenye finishing, yani drafti, rangi, kuweka magrili na shughuli zingine na mfumo wa maji na umeme na vitanda pia.
Kwa hiyo mmeongeza na vitanda.
Na vitanda 80.
Sasa inatakiwa kwenye taarifa useme. Lakini ukiniambia mimi kwamba bweni hili limetumia milioni 130, aisee nitahoji sana.
Okay.
Nitahoji kwa sababu tunajua sasa hivi utaratibu wa serikali na BOQ zinazotumika, tafiti zilizofanyika, mabweni kama haya yamejengwa kwa kutumia gharama shilingi milioni 100, yani unakuta imekamilika bila maswali. Japo sijapita huko nikaangalia laundry, sijapita nikaangalia wapi nitapita nione. Lakini sasa kwenye taarifa yako ungeainisha kwamba tumeweka milioni kadhaa kwa ajili ya umeme, tumeweka milioni hizi kwa ajili ya vitanda, tumeweka hivyo. Yani taarifa ile ikamiliki. Lakini ukisoma tu hivi hivi lazima kwere inakuwepo, maswali yanakuwepo, au sio jamani?
Ile 80 ya kwanza haikutumika vizuri. Kwanza nguvu za wananchi, hata kwenye taarifa unaona haipo kabisa. Kwa hiyo fedha ilitumika kwa 100%, lakini ukiangalia na msingi ulivyoinuka kupanda, ingawaje mwalimu pengine ni mgeni, lakini taarifa tulizonazo mwanzoni ni kwamba ukuta msingi ulipanda sana na gharama ziliongezeka. Na hata hiyo 50 nakubaliana nayo kwamba imetumika vizuri. Na mheshimiwa diwani yuko hapa, tulimwambia kabisa asimamie vizuri.
Wageni wetu, karibuni sana wageni wetu mjisikie nyumbani. Hapa ndio Mang'ola Barazani, kata ya Mang'ola, viwanja vya Mang'ola Barazani. Mama Samia oye! Mapinduzi! Mang'ola oye!
Umefanya kazi mama, kwa macho tumeona ujenzi wa barabara mama upo fiti.
Kichwani hivi leo kuna nini? Nataka niwajuzeni mpate kunisikia. Hii siyo kampeni kama wasemavyo wapinzani. Nataka niwajuzeni yale tulokusudia.
Ni kati ya marais, mimi nimefanya kazi na Kikwete, tumefanya kazi na marais Wawili waliotangulia. Lakini rais huyu tuliye naye ni rais wa pekee kwenye hii nchi. Aliweza kulipa bajeti ya nchi nzima kwa halmashauri ndani ya mwezi mmoja, akalipa nchi yote, hakuna tuna hela tunayodai. Yaani zile budget ambazo tunaomba wakati mwingine inakuja kwa 30% wakati wa awali, kwa huyu mama ni zaidi, na mpaka hela zingine zinakuja za kubusti. Mambo tuliyofanya mengine kama hatuwezi kuyaeleza, kama hukusoma kwa picha utaona. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa ajili ya muda tulitaka, na nilikuwa nimejipanga leo nijaribu kuonyesha budget ambayo wakati tukiwa upinzani tulivyokuwa tunatekeleza kwa upande wa maji. Kwa mfano miaka ya nyuma tukiwa upinzani, kwa wilaya nzima tunaomba milioni 400, lakini tunaletewa 170. Kwa sababu ni juzi tu uko bungeni unatukana serikali, alafu nyuma ya pazia unaanza kuomba. Hivi hata kama ni wewe ungeweza?
Lakini nataka wananchi hao wafahamu haya yamekuja ndani ya miaka miwili. Hii kata ya Baray tangu imeanzishwa na tangu mimi mtoto sijawahi kuona. Ukichukua mahesabu ya tangu mwaka 95 wakati Chadema wameanza kutawala kata ya Baray, ukachukua 95 mpaka 2020, alafu ukachukua fedha zilizokuja 2020 mpaka leo 2023, hazifiki hata nusu. Na ndio maana nilisema tulijaribu ujinga na sasa akili zimefunguka. Ahadi yangu ni kwamba hatutarudia ujinga, tunasonga mbele kwa sababu tunapenda maendeleo.
Ni ziara ya mwenyekiti ya kujitambulisha pamoja na kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kumsaidia mama yetu kipenzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani ambao wamejitambulisha kwamba wao walitoka kule ughaibuni na walikuwa wanaishi kwa maisha ya kupata kwa shako, na hivi sasa wako kwenye hali nzuri na wamepata chakula bora. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwapongeza sana wananchi wa Mang'ola kwa kutusubiri, lakini kwa kujitokeza kwa wingi huu. Mmeandaa maandalizi mazuri, na hili ndio jeshi la mama ambalo tunasema UWT imara, jeshi la mama, kazi iendelee.
Kuja kuanzia asubuhi na umetembelea miradi mbalimbali, umeona changamoto mbalimbali. Mimi nilikuwa na ziara katika wilaya yangu baada ya kuchaguliwa, sijawahi kufanya ziara. Nilipanga mwezi huu, lakini niliposikia ziara yako Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikatiza kabisa ziara yangu, nikasema mama, karibu upite, ili utakapopita wananchi hawa wanaweza wakakupa changamoto mbalimbali, na baada ya kukupa changamoto hizo, basi sisi tutazipokea kutoka kwa mama, tutazifanyia kazi na tutampa taarifa.
Nimekuja kuwashukuruni sana. Lakini pamoja na kuwashukuru nikasema nije nijitambulishe kwenu kwamba sasa kiongozi wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Arusha ni mimi na mnifahamu. Ni mama ambaye ninaishi maisha ya kijijini kama wanaoishi watu wa bonde hili la Eyasi. Ni mama mfugaji, lakini ni mama mkulima. Lakini pia ni mama ambaye ana familia, ana watoto na ana mume. Ni mama ambaye anaishi maisha ya kijijini kama ambavyo nanyi mnaishi. Kwa sababu hiyo nikasema nije niwaambieni, mimi ni mwenzenu, naombeni tuungane tufanye kazi ya kuhakikisha kwamba tunamtoa mwanamke katika sehemu aliyopo na kumpeleka kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo nimekuja kujitambulisha kwa namna hiyo. Nilitaka kupata taarifa ya wanawake waliopata mikopo hapa. Nilitaka kujua ni wangapi wamenufaika na zile 10% za halmashauri. Nilitaka kujua changamoto zilizoko katika kata zetu 4 zinazounda tarafa ya Eyasi. Nilitaka kujua vijana kiasi gani wamepata mikopo ya 4%. Nilitaka pia kujua vikundi vingapi vya walemavu vimeweza kupata mikopo katika bonde hili la Eyasi ambalo linaunda tarafa ya Eyasi. Sasa ndio tunataka kujua kweli hivyo vikundi vipo? Kama havipo tufuatilie, tujue hiyo hela imeenda wapi. Ndio sababu Mheshimiwa Diwani nasema kama wewe unawajua, kama Mheshimiwa Diwani unasema kikundi fulani kinachoitwa Faidika, yuko Juma, yuko Hasani, yuko fulani, ili hawa wasikie.
Serikali ya awamu ya sita imeamua kurahisisha maisha ya wananchi wake, imeamua kurahisisha maisha ya vijana, imeamua kuwaonyesha vijana kwamba serikali hii ni ya kwao, inaundwa na vijana. Fursa zinazotolewa lazima vijana ziwafikie na wanawake ziwafikie. Sasa tusipoweka kwa uwazi tunaelewaje? Tunaelewaje? Na leo mimi nitakuwa mwenyekiti wa mwisho kukaa nikaamini kwamba vikundi vya wanawake barazani Barai na Matala na Ndabaga wanapata mikopo kwa mimi kupewa makaratasi. Nataka kupata ushuhuda. Wapo wamenufaika? Kama hawajanufaika, tuweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia.
Asante, naendelea kufuatilia Monduli Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapopakia. Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV.